Moja nikaona Yesu kabisa, Yesu huyu. Nilipomwona Yesu, mtumishi Meshack alikuwa pembeni mwa huyo Yesu.
Wakati alifika mwisho akasema ya kwamba na kupitia video hii kuna watu wenye wanaenda kufunguliwa kupitia video hii. Wakati alimaliza alisema vile, ni kama vile nilikuwa nalala nikakuwa ni kama vile nimepoteza nguvu.
Watu wengi huku munapoteza hela nyingi sana, munaenda manchi mbalimbali za Afrika, alafu tena munarudia huko Afrika mumepigwa magonjwa nyingine zaidi, munarudia huko munahangaika zaidi. Acheni huku na huku pia kuna watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu, nami ninajiweka wakfu kwenu. Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wangu, muda kama na huu ninakualika katika video hii. Mungu uwe mtetezi wa wale ambao wanasikiliza, wale ambao Bwana wanatazama, yaani Mungu uwe mtetezi wao. Ibilisi atakapopenda kuwapotosha, Ibilisi atakapopenda kuwanyima baraka hizi ambazo umeandaa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Bwana uongoze akili zao zipate Bwana kwenda sambamba na wewe. Ninaamini utakuwa pamoja na mimi, ninaamini utakuwa pamoja na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji. Ni mimi hapa Mtume Meshack, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Video hii ambayo nimeandaa leo ni video tofauti sana sana kabisa. Chanzo, lengo kubwa mimi kufanya video hii ni kadiri na sauti ya Mungu. Kama vile nilivyowataarifu ni ya kwamba kwenye Mlima wa Ukweli Mungu ametupasa kibali cha kulaza wagonjwa. Reason kubwa sana Bwana hakuwa anaturuhusu kulaza wagonjwa ilikuwa ni kwa sababu kwenye chumba cha maombi wakati huu wa baridi umeme umekuwa unakatika, baridi ikizidi sana umeme ulikuwa unakatika. Alafu sasa kama umekuwa unalala maombi siku hiyo yaani haungeliweza, ingebidi utoke nje ulale barazani au mahali pengine. Hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa katika chumba cha maombi. Lakini Bwana amenituma hapa leo ni taarifu ya kwamba ndugu, ninajua ni wengi sana ambao wananitafuta kwenye WhatsApp na kwenye mitandao. Jambo hili nimelisema mara nyingi, sio kila siku ninaruhusiwa kuongea na watu kwenye mitandao. Munaweza mkaniona ndio kwenye WhatsApp, munaweza mkaniona nimepost story kwenye WhatsApp, lakini unaweza ukapiga sitapokea. Sio eti sioni simu yako, sio eti ninadharau, hapana. Ni wito, ni wito. Ninatumwa kwa watu, sio kwa mtu. Mara moja ninaweza nikatumwa, lakini mara nyingi ninapotumwa na Mungu mahali, ninaenda pale kuacha neno, au ninaenda pale kuzindua kitu fulani cha kiroho, na basi no kadri basi. Na ninajua sasa Mungu kuanzia hapo Mungu ataendelea kutenda kazi yake. Pia kwa wale ambao ni wanangu wa kiroho, kuna wengi sana ambao Bwana akateua akasema ya kwamba nyinyi ni wanangu wa kiroho. Nataka niseme jambo likubwa sana, jambo la muhimu sana, mnapaswa muelewe. Kuna watu wengi ambao wanachukulia baba wa kiroho au kama vile mtu wa kumlea kama mtoto. Hapana. Kuna baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mtu ambaye anakusaidia na mambo ya kiroho, sio mtu wa kusaidia na matatizo yako. Matatizo yako ni matatizo yako. Kitu ambacho kimetokea kati ya wewe na fulani na fulani, ndiyo baba wako wa kiroho anaweza kuwa yuko pale kukusaidia na kukushauri, lakini kila baba wa kiroho pia ameitwa tofauti. Yaani kuna baba wa kiroho ambaye anaweza kukusaidia pia kwenye mambo kama hayo, mambo ya kifamilia, mambo ya nini, mambo. Lakini kwenye wito wangu mimi nimeitwa kusaidia kwenye mambo ya kiroho basi, yaani kwenye mambo ya huduma. Na tatizo gani na huduma? Wito, jambo gani katika wito haulielewi? Acha nimuite Mungu akueleweshe. Hiyo ndio wito. Sasa kuna wengine Mungu atasema huyu nimemuita kufanya hiki na hiki na hiki, na yale ambayo anapitia sasa hivi ni kwa sababu ni hivi na hivi na hivi. Utamfunulia yoyote mambo, lakini baada ya siku 2, 3, 4, 5 jambo likitokea tena, tena anaanza kutetemeka. Watu hivi ni wengi sana, wengi sana. Kama ngambo yangu mimi, hiyo ni kupoteza muda.
Ninasi wale ambao wako katika wito. Wito sio kuchezea chezea. Mambo ya wito sio kuchezea. Mambo ya wito sio mchezo. Unapoambiliwa, unapofundishwa, simama imara na jambo ambalo umefundishwa, hasa wa vijana wengi sana, yaani hao ni wanawake na wanaume. Atakuja huko atasema sijui huduma yangu ni ipi na sijui karama zangu ni zipi. Kwanza cha kwanza, karama ambaye anafunua karama ni Mungu wa mbinguni. Wewe sio mtu wa kulizoliza wa manabii. Mwambie Mungu akufunulie. Anaweza kufunulia kwenye ndoto au anaweza kufunulia tu kupitia shauku yako kubwa. Utakuwa na shauku fulani. Hata mwenyewe tafakari maisha yako, una shauku kubwa gani ya kufanya katika huduma ya Mungu. Atakuja hivyo, Mungu atafunua huduma yake, utamwambia okay, Bwana amesema hiki na hiki na hiki. Ataenda. Hakutapita wiki au mwezi, huyo tena narudia. Hili na wasiwasi hivi na hivi, sijui kama huduma yangu ni wa vijana wengi wanachukulia kazi ya Mungu kama vile hapana. Kazi ya Mungu sio michezo. Unapotabiriwa kitu kishikilie na mikono miwili. Kama niko hapa leo ninahubiri, ninatabiri, nimevitabiriwa zamani sana. Vimetabiriwa, yani nitaweka hata nina maproof, manabii mbalimbali, hata kwenye ushuhuda, hata mkiangalia kwenye ushuhuda wa Mtume Meshak, mwanzo wa ushuhuda mtaona kuna nabii ambaye ananipitisha kwenye ufunuo. Siku ya asi yale maono, siku ya asi, siku asi ile sauti ya Mungu. Nimechukulia kwa uzito. Sasa vijana wengi ukiwafunulia tena huyu anarudia, tena huyu anarudia. Ndio maana wengi wenu ni sawa sawa na bure tu. Wengi wanabakia bakia kuimba imba, kucheza cheza, lakini huduma zao hazizai matunda. Mungu angalie ujana wako. Mungu angalie utoto wako. Mungu ajali na miaka yako. Mungu anajali na bidii na hamu. Na je, uko askari, uko hodari, uko tayari kufanya kazi yake? Sawa, vijana wengi wanajali sana maneno ya watu. Ila hii ni topic nyingine. Nikitaka nihimize jambo hilo. Kwa hiyo wanangu wote wa kiroho, maswali mengi sana ambayo mnaweza kuwa mko nayo, mkichunguza vizuri tayari yamejibiwa jibiwa katika mahubiri. Na ndio maana Mungu ameanza kunifunga wanangu wengi wa kiroho, nimeanza kuongea nao mara moja kwa mwezi, mara moja kwa miezi miwili. Sio kwa kupenda yangu, ni mapenzi ya Mungu. Yani nimekuja kudadisi hili jambo na Mungu. Mchunguze vizuri somo ambazo ziko katika Mlima wa Ukweli, zinajibu maswali ambayo mko nayo. Hawa ni wanangu wa kiroho, yani wa vijana, wa mama, wa baba, wote mchunguze vizuri mahubiri yote kwenye Mlima wa Ukweli. Mkichunguza vizuri, zote zimejibiwa, maswali yenu nyingi sana tayari yamejibiwa. Jambo ambalo linaweza kuwa ni ngumu kujibu ni masuala ya ndoto. Kweli ni vigumu sana kupata mtu ambaye ana karama kutafsiri ndoto. Vigumu sana, sio kila mtu. Mtu ambaye ana karama kutafsiri ndoto au karama kutafsiri lugha. Yani ndani ya nchi nzima unaweza kukuta kuna watu watano basi ambao wana karama kutafsiri lugha. Sio wengi. Yani ni wachache sana. Wachache sana. Ndani ya yani ni wachache sana. Hata karama kutafsiri hizi nyaraka ni wachache sana. Watu kama hao ndio ambao nina wasiwasi nao kwa sababu itakuwa ni vigumu kwao, lakini nitakachowasihi ni ya kwamba omba Mungu awape karama za kutafsiri. Kila kitu ambacho hauna nacho, omba Mungu atakupa. Home semara. Ndio jambo ambalo nitasema, lakini kwa wanangu wa kiroho mtanisamea, lakini pia vile vile sihitaji kuomba msamaha kwa sababu ni sauti ya Mungu. Maswali ambayo muko nayo mara nyingi chunguzeni mafundisho ya Mlima wa Ukweli. Tayari maswali zenu zimejibiwa kwenye Mlima wa Ukweli. Na siku ambayo Mungu amewaita akathibitisha kuwa watoto wa kiroho, ile ilikuwa ni kuthibitisha kwamba endeleeni kufuatilia mafundisho. Ola bras, baba yangu wa kiroho ambaye amekawa na mimi sana, sikukuwa naye mwili. Sikukuwa naye kimwili, nilikuwa ninamuona kwenye YouTube basi. Ninajua jambo hili nimelisema mara nyingi. Nimekuwa ninajifunza kwenye YouTube basi. Kama ni Biblia, nimesoma Biblia nzima, sikukuwa na mtu ambaye ananisukuma sukuma. Alikuwa ni mimi mwenyewe ninajisukuma, nikamaliza Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Najua imechukua kama miezi 4 kama sikosei.
Ni kupenda kwa mtu, taka kumtumikia Mungu na Mungu atakutumia. Usikalekalia hapo mahitaji, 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 mahitaji. Mimi nimewahi kupitia hiyo phase ya mahitaji. Vitu ambavyo mimi mwenyewe naweza nikamuuliza Mungu na Biblia ile hitaji kwa mwingine, niwekee hitaji ni kwa hiki. Acha kuwekea watu mahitaji. Muda mwingine wewe mwenyewe chukua hatua. Kama umeenda mwaka haujapata jibu, kama umeenda mwezi haujapata jibu, hapo sasa unaweza ukaambia mwingine nabii mwingine akuwekee hitaji kama hilo. Lakini mara nyingi jaribu kujimiza mwenyewe katika majibu, kwa kuwa Mungu ndiye ambaye ana majibu. Sisi hatuna majibu. Sisi tuna masikio tu ya kusikia jibu ambazo Mungu anatoa. Ho mekase. Haleluya. Ninajua nimeongea sana kwenye hiyo point, lakini mtanielewa pia mtanisamea. Nina point kubwa kusema hivyo. Lengo ni kwa sababu sitaki kulaumiwa na watu. Sitaki watu wavunjike moyo eti siwajibu. Eti hapana, msivunjike moyo eti simujibu. Ninaona message zenu. Roho Mtakatifu huwa ananifunga mikono wakati napenda nijibu, na kuna wengine nitapenda niwapigie, lakini Roho Mtakatifu ananifunga. Wachache sana, mara moja kwa wiki naweza nikapata wawili watatu ambao Mungu mwenyewe ameniruhusu au Mungu mwenyewe amenituma kwao, niende nikawapigie simu, na hakika ishara ya Mungu huwa inaonekana. Ila shabaha yangu kubwa mimi kuwa hapa leo, ninataka unajua katika huduma hizi za kiroho Mungu ndiye ambaye anatetea watumishi wake. Ninataka nialike wandugu wapendwa wote katika Kristo ambao mnasumbuliwa na magonjwa na mnanitafuta lakini mnanikosa. Neema yangu mimi ambayo Mungu amekuwa ananiwekea kuhudumia watu online imekuwa ni vigumu sana. Yaani Mungu haniruhusu tena. Sasa nimeanza kuruhusiwa kulaza wagonjwa. Kuna wagonjwa hapa kwenye Mlima wa Ukweli, na ndio maana ni jambo ambalo nataka ni make straight. Mkiona kama sikujibu message zenu na magonjwa yanakusumbua, njoo kwenye Mlima wa Ukweli. Ila ningetaka niweke mashuhuda mbalimbali hapa za watu mbalimbali ambao wamefunguliwa kupitia Mlima wa Ukweli na mtumishi wa Mungu Mtume Meshack. Kaushuhuda ka kwanza kazuri sana ni ushuhuda wa dada Rehema kutoka South Africa. Dada huyo wakati amenipigia alikuwa na matatizo kadhaa za kifamilia familia, lakini bila hivyo pia alikuwa anafuatiliwa na mambo mengi sana. Wakati amenipigia sijui siana mambo mengi yametokea, mambo mengi yashanipita pita, lakini wakati nimeanza kuongea naye akaniambia matatizo yake hivi na hivi hivi na hivi. Nilipoanza kuomba pole trase madras, naye pia alikuwa na karama ya kunena kwa lugha, lakini nilipoanza kuomba pia amekuwa anafungwa fungwa na baadhi, kwa sababu ametokea kwenye madini za Kiislamu kama sikosei. Siku alifunguliwa kwenye simu, sio eti nimekuwa pale South Africa, kwenye simu tu. Yaani wakati ninamwombea kwenye simu, Roho wa Bwana akaja juu yangu kwa kasi sana. Yale majini yakacharuka, mababu zikacharuka. Alikuwa na baadhi ya mababu kadhaa, zote zikamuondoka na akawa huru. Nitaweka kaushuhuda kake hapa kidogo mpate kuelewa kwamba Mungu anatenda hapa kwenye Mlima wa Ukweli.
Mimi kwa majina naitwa Rehema, niko South Africa. Ushuhuda wangu ni kwamba baada ya mtumishi Meshack kuniombea, cha kwanza nilibadilisha kunena kwa lugha. Siku hiyo nilibadili kunena kwa lugha, na lugha hiyo ndo ninanena mpaka sasa hivi. Cha pili, yani nikiingia kwenye maombi baada ya kuniombea huyo mtumishi Meshack, siku moja niliona mbingu iko wazi na malaika wanapanda na kushuka, na mimi nilijiona niko pembeni na mtu mmoja ambaye amevaa vazi jeupe alafu lina upindo mwekundu upande mmoja wa mkono lina upindo mwekundu. Alafu siku moja nikaona Yesu kabisa, Yesu huyu. Nilipomwona Yesu, mtumishi Meshack alikuwa pembeni mwa huyo Yesu. Nikawa nashangaa sana.
Na baada ya mtumishi Meshaki kuniombea, wiki hiyo yote niliziona ndoto za ajabu. Yaani ni kama ndoto, ni kama maono. Yaani nikiingia kwenye maombi ni kama nilikuwa nachukuliwa kabisa, najiona niko sehemu nyingine nikiingia tu kwenye maombi. Kwa hiyo Mungu anamtumia mtumishi wetu Meshaki kwa viwango vya juu sana. Vile ninavyomuona mimi ni tofauti na hawa watu ambao wanaingia kwenye mitandao na kuongea vitu vya ajabu. Kiukweli mtumishi Meshaki, Mungu akulinde, maana tuna watu wachache kama wewe duniani, ni watu wachache. Mimi ushuhuda wangu ni huo kwa matendo makuu ya Mungu, na uliniombea, mtumishi wa Mungu aliniombea mimi nikafunguliwa. Nilikuwa na mapepo mengi, mapepo yamefunguka, yani yameondoka kabisa, yameondoka kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Meshaki. Mungu akubariki. Huo ndio ushuhuda wangu. Na kuanzia siku hiyo ulivyoniombea, ilikuwa nikiingia tu kwenye maombi, nikiomba hata labda dakika 15, lazima Roho Mtakatifu ashuke na sauti ya Mungu naisikia waziwazi. Nasikia sauti waziwazi, sauti ya Mungu waziwazi kabisa. Mungu akubariki mtumishi. Huo ndio ushuhuda wangu.
Kashuhuda ka pili, oh, retras. Na ya mara pili wakati nimeongea naye, akaniambia mambo mazuri sana kuhusu maono ambayo ameanza kuona kuhusu yani mambo makubwa. Oh, sepre amelala. Nimefurahi sana na jambo kama hilo. Dada yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na pia ninakuombea uwe amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na wewe. Mungu akushindie majaribu yote. Ka ushuhuda kingine ambako naweza, kwa sababu watu ambao wamefunguliwa kwenye mitandao ni wengi sana, na wengi nimewasahau majina yao, lakini ni wengi sana ambao wamefunguliwa. Kuna dada mwingine kwenye state ya, nimesahau state, lakini nitaweka pia ushuhuda wake hapa. Dada huyo alifunguliwa kupitia mafundisho, alikuwa ni mafundisho kuhusu kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha, na akafunguliwa. Huku mwisho mwisho kuna maombi fulani, Roho wa Bwana akasisimua yale ambayo yamekuwa yanamfunga, na akaingia kwenye hali mbaya sana. Sasa kwa neema, oh Mercedes, aliponitafuta Roho wa Bwana akaniruhusu kumpokea. Yaani ilikuwa ni neema kubwa sana. Roho wa Bwana nikampokea, na nilipopokea ile simu nikacheka tu, nikasema huyo ni Mungu, na Bwana amekutuma hapo ili ufunguliwe. Nilipomwombea kweli akafunguliwa na vitu vingi sana, na ninajua mpaka hivi ako huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pia ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, dada yangu mpendwa.
Mbele ya kwenda kulala huwa napenda kusikiliza nyimbo wala mahubiri. Sasa ilikuwa ni lenzi, siku ya kwanza nataka kulala, nikasema chunga nisikilize mahubiri. Wakati nilianza kutafuta mavideo, nikaongea kwenye video ya mtumishi wa Mungu Meshaki kwenye Mlima wa Ukweli. Nikasikiliza yale mahubiri, alikuwa anafundisha kuhusu ya kwamba kunena kwa lugha huwa hakufundishwi. Kunena kwa lugha huwa hakufundishwi. Nikasikiliza yale mahubiri, yale mafundisho. Wakati nilifika mwisho, zamani kuna mtoto anafanya fujo. Wakati nilifika mwisho, ikanibidi wakati alifika mwisho akasema ya kwamba na kupitia video hii kuna watu wenye wanaenda kufunguliwa kupitia video hii. Wakati alimaliza alisema vile, ni kama vile kwa nilikuwa nalala nikakuwa ni kama vile nimepoteza nguvu. Wakati nilipoteza nguvu, nikaamuka kwenda, nikasikia nausea, nikatembea kwenda kutapika. Sasa ile wakati ikabidi tulale. Sasa wakati umekucha marti, nikawa nimeshinda na hali mbaya, si kushinda, nikashinda ni kama vile sina nguvu. Nikasema chunga nitafute namba za mtumishi wa Mungu Meshaki nipate kuongea naye, nimshuhudie yale Mungu amenitendea kupitia ile video yake yenye yale mafundisho yenye nimeona. Wakati nilimaliza kuongea naye akaniambia okay, nimesikia, Subiri basi nipate kukuombea. Wakati anataka kata sema, akaniambia kianiombee, nikasema ndio, akaniombea. Wakati aliniombea ni kama vile ndio Mungu amenifungua zaidi kupitia mtumishi wa Mungu. Mpendwa, usimdharau mtu kwa kumuona, usimdharau mtu, na wala sio watumishi wote ndio watumishi wa uongo, ndio watumishi wa uongo wako. Mimi ninachoomba ni kama vile Mungu akupatie neema ya kutambua ya kwamba huyu ni mtumishi wa kweli na huyu ni mtumishi wa uongo. Ninachomshukuru Mungu ni kwa sababu sikuweza msuzestime mtumishi wake, sikumdharau mtumishi wake, sikusema ya kwamba ni mtumishi wa uongo. Ile ni neema yenye nimepewa mimi, namshukuru Mungu sana kwa ile neema yenye amenipatia. Na mimi kitu kinaweza nikawaambia watu wa Mungu. Unajua wakati mtu uko napitia vipindi mbalimbali, unaona ya kwamba hauwezi, usiogope kuomba msaada kwa watumishi wa Mungu. Usiogope kuomba msaada kwa msaada wa maombezi kwa watumishi wa Mungu. Usiogope, tafuta watumishi wa Mungu ili upate kuombewa. Na wakati mtu unaomba unakimbilia kuomba msaada wa Mungu, mkono wa Mungu unakoka juu yako. Usikimbilie kwa wanadamu wala usikimbilie fasi nyingine, kimbilia mbele za Mungu. Juu ni Mungu pekee ndio mwenye iko na ile uwezo ya kusema ya kwamba atakulinda. Hakuna mwingine mwenye iko na ile uwezo wa kukulinda, hakuna. Kitu kile niligundua ni kama unajua kama wachawi na warozi wakati wako wanatafuta mtu wakishindwa, huwa wanaitana, wanasema okay, tumemshindwa, mtusaidie, wanalomba misaada. Sasa kwa juu ya nini sisi watoto wa Mungu tusiombe msaada kwa watumishi wa Mungu? Ifo na sisi tuko tunaomba msaada kwa watumishi wa Mungu ili tupate kuzungukwa na yale maombi, tulindwe na maombi, tulindwe na nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, na Mungu awabariki.
Ushuhuda mwingine sio ushuhuda wa kufunguliwa, lakini ni ushuhuda pia wa kufunguliwa maarifa. Ni dada yangu Doris kutoka Tanzania. Dada huyu alikuwa ni Mkatoliki, lakini alikuwa tayari amejichanganya na mambo mengi sana. Yeye alifunguliwa na kimaarifa kupitia video ya ujumbe kwa makanisa yote. Hola same. Kwenye mafundisho ya Mlima Ukweli, kila mtu ana ushuhuda kake na somo fulani, lakini ninahimiza kila mmoja mujisukume, mujaribu kuangalia kila somo. Kuna kaujumbe fulani ndani ya kila somo. Ninaweza nikaongea maneno 1000, lakini ndani ya maneno 1000 neno moja litakujenga. Ole la la kalale matras. Ninaweza nikaongea maneno 10,000, lakini na maneno 10,000 neno hako kamoja katakujenga. Kwa hiyo ninawasukuma mjitahidi pia kusikiliza somo zote. Kuna yani kuna vitu ambavyo vinajificha ficha ndani ya somo za Mlima Ukweli, kwa kuwa sio mimi ambaye ninahubiri, ndugu yangu, na ninahubiri katika roho muda wote, muda wote. Labda unapoona nimekasirika, hapo sio roho, hapo ni mimi nimekasirika. Ola trust. Lakini kuna saa zingine roho pia anasirika na roho anafokea watu, akingali ni roho huyo huyo, angali ni Mungu wa mbinguni. Lakini mara nyingi wakati ninafundisha, sio wakati ninakemea. Ni pia ninaweza nikakemea pia, niko katika roho. Lakini wakati ninafundisha au ninahubiria neno au ninaletea neno, ujumbe kutoka kwa Mungu, eleweni ya kwamba ule sio mimi, bali ni mimi na Mungu pamoja tukitoa ujumbe wake. Haleluya. Mela trasepa. Kwa ushuhuda, acha nimalizie, lakini Dada Doris aliguswa na ujumbe kwa makanisa yote ambayo kama sikosei sasa hivi tuko kwenye 42,000. Yale yalikuwa ni maujumbe ambayo nimekuwa ninapokea ndani ya wito, na ndio maana ninaanza sasa kuhimiza tena kwa nyinyi ambao mna uoga, mnaota ndoto, mnapokea maono, mnaona, lakini unatarajia nini sasa? Mungu aendelee kukupa ingine maono, Mungu aendelee kusema na wewe. Mungu anaposema na wewe, jifungue, nenda ukaseme maono hayo. Kama alikutolea maono juu ya kanisa, nenda ukaseme na kanisa. Kama alikutolea maono juu ya familia, nenda ukaseme na familia. Hasara isije ikatokea na ukaonekana kama vile Mungu akakuona kama vile hauna, yani naweza kusema nini? Hauko chombo, yani hauna chombo chake, hakuna haja ya kukutumia. Je, Una kitu gani ambacho kitatuma Mungu akutumie ndugu yangu? Kitu gani ambacho unacho wewe? Una ujasiri? Je, unajisukuma kwenye neno la Mungu? Una kitu gani ambacho kitatuma Mungu akutumie? Mungu hatakupa kitu na bado wewe haujakuwa na kitu cha kuhifadhi hicho kitu chake. Unaelewa vizuri? Ndio maana Mungu, shabaha kubwa ya Mungu kunipa haya yote makarama ni kwa sababu tayari nimekuwa nina akili nyingi sana na matalenti nyingi sana ya kama hii kurekodi, kufanya nini. Sasa tuseme kwa mfano Mungu angenipa karama ya kuhubiri na sijui mambo ya kurekodi. Hivi kabisa chances zangu ya kupokea karama ingekuwa ni kubwa? Hapana. Mungu anatumika pia na akili ya mtu. Kadiri jinsi akili yako inavyojifungua kwa vifaa, na ndivyo jinsi pia Mungu atakupa. Kama akili yako inatumika sana kwenye kanisa, pia Mungu atakupa karama ambazo zinahusika na kanisa. Lakini kama akili yako inatumika sana na maombezi, Mungu atakupa karama ambazo zinatumika na maombezi. Ila ninawasihi ndugu wapendwa, muwe na akili ambazo zinatumika maeneo yote. Yaani penda sana kuomba, penda sana pia kwenda kanisani, penda sana hivi, penda sana vyote. Yaani penda sana kujenga mahali popote pale ambapo neno la Mungu linatajwa. Oh gosh. Bwana weka ulimi wangu mwepesi. Dada huyu ametoka kwenye hali hizo za Kikatoliki, masuruali manini, akabadilika. Ninataka niseme hivi kwa sababu yaweza kuona pia unashindwa kubadilika. Ho kadire masenderema. Yaweza kuona pia unashindwa kuacha. Dada huyu kupitia video hiyo moja basi akaacha kila kitu, akaacha, na mpaka hivi amekuwa kabisa mfuasi mzuri sana kwenye Mlima wa Ukweli. Ninajua kuna siku tutaonana dada yangu. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe na wewe. Acha kuwa na mashaka na Mungu wako. Acha wasiwasi na Mungu wako. Mungu ni Mungu na Mungu atabaki kuwa Mungu ukimchukulia kama Mungu. Ukimchukulia Mungu kama mwanadamu, kwako atakuwa kama mwanadamu, lakini ukimchukulia kama Mungu, naye atakuwa kama Mungu. Ishara kubwa pia zimetendeka boys, sitaki kutaja majina, lakini mnajitambua pia nanyi pia. Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Pia katika Mlima wa Ukweli kuna ishara zingine nyingi sana. Kuna watasa ambao wanapokea watoto. Kwa wale ambao ni watasa, njooni kwenye Mlima wa Ukweli mkapokea watoto. Ninataka niseme kitu kikubwa sana. Kwenye Mlima wa Ukweli sijawahi kuchaji mtu kwenye ufunuo, sijawahi kuchaji mtu kwa ufunguli, sijawahi na sitawahi kuomba mtu pesa. Lengo na shabaha kubwa nasema hiki ni kwa sababu watu wengi huku mnapoteza hela nyingi sana, munaenda manchi mbalimbali za Afrika, alafu tena mnarudia huko Afrika mmepigwa magonjwa nyingine zaidi, mnarudia huko mnahangaika zaidi. Acheni huku na huku pia kuna watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu. Nami ninajiweka wakfu kwenu. Njooni kwenye Mlima wa Ukweli mkapokee uponyaji. Lengo yangu na shabaha kubwa ni kwa sababu ninataka mjue ya kwamba Mungu akingali anatenda. Morekase ola masepra. Niko nataka nijaribu kukumbuka baadhi wengine watu ambao walifunguliwa. Kuna mama mwingine ambaye alifunguliwa, yule mama wale simkumbuki. Alikuwa na tatizo ya tumbo. Alikuwa na mnyoka tumboni, na huyo mnyoka alikuwa anataka ale mtoto wake. Lakini nilipomwombea, ninasikia hivi tangu nimwombee hana matatizo tena. Amani ya Bwana Yesu Kristo pia iwe na wewe mama yangu. Nadhani nisema ni dada kwa sababu sikumuona sura. Naweza kusema ni dada kwenye nchi ya Kentucky, ya state ya Kentucky kama sikosei. Nataka niishie ujumbe huyo hapo. Main reason nimeleta huyo ujumbe again ni kuwahimiza wandugu wapendwa ya kwamba tumeanza kulaza wagonjwa hapa. Na kabla hata mjafika, nataka niseme ya kwamba Mungu huwa anaponya kwa bure, lakini Mungu huwa anaponya neno gani? Kwa gharama. Gharama ya Mungu, lengo ya Mungu kuponya mwanadamu huwa ni kwa sababu anataka huyo mtu aache maovu, anataka huyo mtu amtumikie. Kuna wengi hapa ambao walifunguliwa, nitawaambia hiki kitu kwanza. Kuna wengi ambao walifunguliwa, baada ya kufunguliwa Bwana akamwambia kwamba ninakufungua kwa sababu unitumikie. Achana na hiki, achana na hiki, achana na hiki, achana na hiki. Lakini sasa wakati nikaanza kuhimiza jambo hilo ndani yao, mwishowe wengi wao wanaanza kusema ya kwamba eti sina hekima. Mtumishi gani hana hekima? Mtumishi gani hana hekima?
Sina hekima, na wakati Mungu mwenyewe alikuwa anakuambia kwamba uache hilo jambo. Yaani watu wengi kimaarifa ni wapumbavu, ni wajinga sana. Mnachukulia Mungu kama ni mtoto mdogo, wakati Mungu anakuponya anataka uachane na maovu yako. Kama ni mchawi, achana na uchawi wako, Mungu alikuponya. Kama wewe una mashedo mashedo, kupaka rangi makucha, nini na nini, acha. Huyo ni ujinga na ubatili. Mungu anataka kuponye kwa sababu umtumikie. Bwana Yesu Kristo, nimetoa ujumbe wako kwa imani, ninajua utaleta watu wako katika mlima wa ukweli ili wapate kufunguliwa na ili huduma yako pia iendelee Bwana kujulikana ulimwengu mzima. Oh, mataifa na mataifa yapate kuelewa kwamba ukingali unatenda miujiza, ukingali unafufua wafu, ukingali unaongoa pepo wachafu na kuwatupa kuzimu. Oh, zerema. Msikilizaji, ndugu msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninang'oa uchafu uliowekwa ndani yake, ninang'oa mikuli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninashusha moto ndani yake. Bwana, katika video hii tayari awe amepokea nguvu na ushindi na mamlaka ya imani ya kuelewa kwamba kweli uko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.